Salasa rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah.
Bana, movie inakwenda kwa jina la Pemandi Jenazah. Pemandi Jenazah maana yake hii ni Kiindonesia. Hii ni Indonesia, hiyo ndio kilugha cha Kiindonesia, lakini kwa Kiingereza movie inaitwa The Corpse Washer, yani kwa Kiswahili maana yake ni muosha maiti. Hii ni movie ambayo inamhusu binti mmoja kwa jina la Leila ambaye anajikuta ni muosha maiti ili hali yeye alikuwa anaipenda kazi ya urembo, yani makeup artist na vitu kama hivyo ambavyo vinaendana na urembo urembo. Movie inaanza katika kijiji ambacho kuna mama mmoja anaitwa Siti anayesifika sana kwa kazi yake ya kuosha maiti. Yani mwanamke yoyote atakayekufa kwenye hicho kijiji, basi Bibi Siti yeye ndiye anayekuwa akiosha maiti zao, kwa sababu hiyo ndio mila na desturi kutoka kwenye familia yao. Huyo mama bwana anaitwa Bi Siti ana watoto wawili, mmoja wa kiume anaitwa Rif na mwingine wa kike ambaye ndio huyo anayeitwa Leila. Sasa siku hiyo Siti alimchukua binti yake na akaenda naye sehemu ambayo anaoshaga maiti zake. Walipofika, Siti alikuwa akimuonyesha binti yake namna ya kuosha maiti, ila mtoto alikuwa anashindwa hata kuangalia hiyo maiti kwa sababu ilikuwa inatisha kweli kweli. Na ndio ilikuwa mara yake ya kwanza, hakuzoea hayo mambo. Hivyo Leila alimwambia mama yake, mimi hii kazi siitaki, nataka kwenda kujifunza mambo yangu ya fashion, yani ndio masuala hayo ambayo ya makeup. Na mama yake alionyesha kukasirika na kumwambia lazima awe mwoshaji maiti kwa sababu ndio mila na desturi zao kwenye familia yao. Siku inayofuata bwana, usiku kulikuwa kuna tangazo linasikika kutoka msikitini kwamba kuna mama anayeitwa Ida amefariki, hivyo watu wanapaswa kwenda msibani kwa ajili ya taratibu za mazishi. Kama kawaida yake, Bi Siti alikwenda msibani kwa kuwa yeye ndio mwoshaji pekee kwenye kijiji hicho. Akaingia ndani na kuanza kuosha maiti. Na maiti zote ambazo alizokuwa akiosha zilikuwa zinatisha sana, kwa sababu walikuwa wakiuliwa vifo ambavyo havielezeki. Na hilo shetani hatujui anawaua hao wamama kwa sababu ipi. Baada ya Siti kumaliza kuosha maiti ya Ida, watu walikwenda makaburini kwa ajili ya maziko. Usiku Siti alikuwa akiona vitu vya ajabu ajabu, na siku hiyo alilala na mwanaye Leila. Asubuhi palivyopambazuka, Leila anaamka anakuta mama yake amefariki na amekufa kifo kibaya kweli kweli. Na kifo hicho wakati kinatokea, Leila hakuona chochote kwa sababu alikuwa usingizini. Ila sisi sasa watazamaji tuliona usiku huo kwamba Siti alikabwa na hilo shetani na damu zikaanza kumtoka puani na mdomoni, na mwishoni umauti ukamkuta. Hivyo kwenye hicho kijiji Leila ndo akarithi kazi ya mama yake ya kuosha maiti, na mama yake alipofariki alimuosha yeye mwenyewe, na alivyokuwa anamuosha mama yake aliona kipande kama cha waya hivi wa chuma mdomoni mwa mama yake. Basi vikawa vinatokea vifo vingi kwenye hicho kijiji, na waliokuwa wanakufa ni wamama watu wazima tu. Na huyo Leila kila alipokuwa anaosha hizo maiti zao, mama alikuwa akitoa vipande vya waya kwenye miili yao. Hivyo akaanza kufanya uchunguzi wa vifo vya hawa mama jinsi vinavyotokea. Baadaye kwenye uchunguzi wake unampelekea kwa mdada ambaye anaitwa Nur. Huyo dada ana miaka kama 20 iliyopita aliuawa na wanakijiji kwa kosa la kutembea na wanaume za watu. Yaani alipigwa kama mwizi vile. Yaani movie inasikitisha sana, na kushauri wakati unaangalia movie hii hakikisha uwe na mtu pembeni ambaye amekaa huwa awe anakuongoza na kukuangalia. Na mwanzoni mwa picha tunaona wamama wanakufa kufa, hatukujua sababu hivi. Sasa sababu ni ipi? Sababu yake sasa ni kwamba huyo mdada ambaye aliuliwa miaka 20 iliyopita na wanakijiji, mzimu wake sasa umerudi kulipiza kisasi kwa wale wamama ambao ndio walikuwa mstari wa mbele kwenye harakati za kumpiga hadi umauti ulipomfika. Movie nzuri ila inatisha. Ila sio kivile kwa sisi ambao hatuogopi movie za aina hii. Ila hii movie ni ya kutoka Indonesia, maana Indonesia movie za aina hii za kutisha ndio wako vizuri. Umeona?
Ndo wako vizuri. Movie hapo inaitwa The Corpse Washer. Nenda kaitizame, nenda kaiangalie. Na imani utafurahishwa nayo, utaipenda. Movie moja nzuri sana, movie ambayo imeakisi mazingira ya kidini. Tunaonyeshwa namna gani ya maiti inavyooshwa. Tumeonyeshwa pia namna gani dua zinavyofanyika. Tumeonyeshwa pia namna ya kuswali, kufanya ibada, kumwomba Mwenyezi Mungu wetu kila siku itwapo leo, maana ndo kitu ambacho kimetuweka duniani kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Fanya nenda kuitafuta hiyo movie, ni The Corpse Washer kwa jina la Kiingereza. Kama wewe ni mpenzi wa movie za aina hii, horror movie, basi hapa ni mahali pake. Ila nakushauri tena na tena kwamba subscribe channel ya King TV ili uweze kupata update kama hizi zinazotokea za movie na update zingine mbalimbali, ili uweze kuwa mwanafamilia. Karibu sana na asante sana kwa kunisikiliza.